Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Kwa hiyo katika hadithi ya kwanza tulisema katika mfumo wa uandishi Alimamu Nawawi katoa ile sanad, kaacha ile allafdhu nubuwa yusamma bilmatn, ambayo inaitwa matn, yale maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ili afanye wepesi kwa watu kuihifadhi hadithi. Sasa hii hadithi ya kwanza tuliitaja na nitairudia kabla ya kuja kuipatiana maelezo, ambapo ni hadithi miongoni mwa hadithi ambazo sharhi yake ni ndefu, maelezo yake ni marefu. Allah akitujalia tutamaliza leo, asipotujalia tutaendelea katika darasa linalokuja. Kwa alhadithu alawwalu, hadithi ya kwanza katika zile hadithi 42 alizoziandika Alimamu Nawawi pamoja na zile ziada ya hadithi 8 za Ibn Rajab al-Hanbali an Amiri al-Mu'minin Abi Hafs Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu qal, kutoka kwa Amir al-Mu'minin Abi Hafs ambaye ni Abi Hafsa Umar ibn al-Khattab, bani Umar ibn al-Khattab qal, anasema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam akisema innamal a'malu binniyat, hakika si vinginevyo matendo huzingatiwa nia, au matendo hulipwa kwa nia yake. Binniyat wa innama likulli mri'in ma nawa, na hakika kila mtu atalipwa kwa kile alichokinuia. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, basi ikiwa kuhama kwake ni kwa ajili ya Allah na mtume wake, fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, basi kuhama kwake ni kwa ajili ya Allah na mtume wake. Waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha, na ikiwa kuhama kwake ni kwa ajili ya dunia aipate hiyo dunia. Au imra'atin yankihuha, au mwanamke amuoe. Fahijratuhu ila ma hajara ilaihi, basi kuhama kwake ni kwa kile alichokihamia. Tukisoma maelezo ya hadithi tutaelewa kwa nini katika kifungu cha kwanza, katika mfano wa kwanza, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametaja malipo, akasema fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi. Kisha katika mfano wa pili Mtume akasema fahijratuhu ila ma hajara ilaihi, yani anataja yani kwa ujumla, yani atakachokiguria kile alichokifuata. Tutaelewa kwa nini. Kwa hiyo rawahu Imam al-Muhaddithina, hadithi hii imepokewa na maimamu wa hadithi. Tukianza na Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim ibn al-Mughirati ibn Bardizba al-Bukhari wa Abu al-Husaini Muslim ibn al-Hajjaj ibn Muslim al-Qushayri an-Naisaburi fi sahihayhima, katika sahihi zao wote wawili hao, alladhaini huma asahhu al-kutubi al-musannafa, ambavyo ni vitabu sahihi zaidi katika vitabu vilivyotungwa. Kwa hiyo tunaingia moja kwa moja katika maneno ya Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad katika sharhi yake anasema akhrajahu al-Bukhari wa Muslim, hadithi hii imepokelewa na Imam Bukhari na Muslim wa ashabu sunani wa ghairuhum, na wapenzi wa sunna na wengineo. Waqad tafarrada biriwayatihi an Umar, amepekweka kuipokea kwake kutoka kwa Umar. Yani hii hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama ni kwamba hii hadithi imepitia kwa njia ya Umar peke yake. Tutaendelea, tutajua kwa nini hii hadithi ni miongoni mwa hadithi tunaziita gharib, hadithi zilizofuata njia moja, wapokezi wake ni mmoja tu, yani ni Umar peke yake kaipokea hii hadithi Kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakuna mwingine aliyeipokea kutoka kwa Mtume. Kwa hiyo tunaendelea. Kwa hiyo wakad tafarrada biriwayatihi an Umara, amepwekeka kuipokea kutoka kwa Umar. Nani huyo aliyepwekeka? Alqamatu ibn Waqasi al-Laythi. Alqama huyo amepokea peke yake yeye Alqama kutoka kwa Umar. Na huyu Alqama tunamjua ni min kibari tabiina, ni katika wale tabiina wale wakubwa wale, ni wale walioadiriki maswahaba sana. Kisha anaendelea anasema watafarrada bihi anhu, na amepekweka na hii na kutoka kwake. Kisha huyu Alqama bado ni mtu mmoja peke yake aliipokea kutoka kwake, ambao anaitwa Muhammad ibn Ibrahim At-Taimi, na huyu ni min aswati tabi'in, au wale wakati na kati, wale matabiina, sio matabiina wakubwa wala si matabiina wadogo. Kwa hiyo tumeona katika hii hadithi, yani kwa nini ni hadithi miongoni mwa hadithi ambazo tunasema ni gharib, yani hadithi ngeni, kwa sababu ukiangalia njia ya hadithi hii haijapokewa na watu wengi kutoka kwa Mtume akaipokea Umar, kisha akapokeka mtu mmoja tu kutoka kuichukua kwa Umar, yani hakupatikana mwingine yoyote aliyeipokea kutoka kwa Umar isipokuwa Alqama. Kisha baadaye kwa Alqama akapwekeka bado mtu mmoja tu ambaye ni Muhammad bin Ibrahim, yeye akaipokea peke yake. Kadhalika kutoka kwa Ibrahim pia kwenda kupokelewa na mtu mwingine ilikuwa mtu mmoja tu. Anasema watafarrada anhu Yahya ibn Sa'id al-Ansari, kisha akapwekeka kutoka kwake, yani kutoka kwa Muhammad ibn Ibrahim, Yahya ibn Sa'id, yeye akaipokea peke yake. Thumma, kisha anaendelea thumma kathura al-akhiduna anhu, kisha wakakithiri walioichukua kutoka kwa Yahya. Na Yahya huyu ni min sighari tabi'in, katika wale matabiina wadogo wadogo, yani ndio walikuja kuja baadaye baadaye wakawadiriki baadhi ya maswahaba. Kwa hiyo tukiangalia katika njia ya hii hadithi ambapo tunafaa kufahamu yani upokezi wa hii hadithi, kuna baadhi ya watu wanadhoofisha hadithi zilizokuja na njia moja, yani imepokelewa na mtu mmoja kisha aliyefuata ni mmoja, kisha aliyefuata ni mmoja, lakini hii hadithi ni hadithi sahihi, na anajaribu kuelezea hapa zile njia za upokeaji wa hii hadithi. Kwa hiyo Alqama aliichukua kwa Umar akiwa peke yake, kadhalika Muhammad ibn Ibrahim aliichukua kwa Umar akiwa peke yake, yani alipokeka katika upokezi wa hiyo hadithi. Kadhalika Yahya ibn Sa'id aliichukua kutoka kwa Muhammad ibn Ibrahim akiwa peke yake, lakini baada ya hapo thumma kathura al-akhidhuna anhu, kisha wakakithiri walioichukua kutoka kwa Yahya. Fahuwa min gharaibi sahihi al-Bukhari, hii ni katika hadithi ngeni katika sahihi al-Bukhari. Kwa hiyo kwa nini ni hadithi ngeni? Kwa sababu ya ule mfumo wa upokeaji wa hiyo hadithi, watu wamepwekeka pwekeka katika kuichukua kutoka kwa Umar kuja kwa Alqama kuja kwa Muhammad ibn Ibrahim kuja kwa Yahya. Kwa hiyo anaendelea, wa huwa fatihatun, na huo ndio ufunguzi wake. Bukhari kachagua kufungua kitabu chake cha hadithi kupitia hadithi hii, innamal a'malu binniyat. Wa mithluhu fi dhalika khatimatahu, na hivyo hivyo kwa mfano huo huo ndio mwisho wa hadithi yake, yani mwisho wa Sahihi al-Bukhari. Pia kaamua Imamu al-Bukhari kuifunga na hadithi ngeni, hadithi iliyokuwa na mpokezi mmoja mmoja. Kwa hiyo anaendelea, wa huwa hadithun Abi Huraira, nayo ni hadithi ya Abi Huraira, kalimatani habibatani ila arrahman, mpaka mwisho wa hadithi. Wa huwa aidan min gharaibi sahih, na hivi vile vile ni katika hadithi ngeni. Kwa hiyo mpaka saa hii sisi tumeshaelewa nini maana ya hadithi ngeni, yani na mpokezi mmoja mmoja. Watakuja wataipokea wengi baada ya mpokezi wangapi, lakini ukiangalia ile njia kutoka kwa Mtume kwenda kwa aliyemsikia, aliyemsikia Mtume, aliyemsikia maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikaenda kwa tabiina kama walipitishiana wao kwa wao, ukapata ni mmoja peke yake kaisikia, kisha baadaye ndo wakakithiri wengi katika wapokezi kutoka kwa huyo wa mwisho, ambapo njia zilianza kuwa nyingi. Lakini ndio hivyo, Imamu al-Bukhari yeye kachagua kuanza na hadithi hii ambayo ni hadithi ngeni. Kadhalika kafunga kitabu chake Sahih al-Bukhari kupitia hadithi ngeni ambayo ina njia ya mpokezi mmoja mmoja. Kwa hiyo tunaendelea. Muallif anasema iftataha an-Nawawi ahadith al-arba'ina bihadha al-hadith, amefungua Imamu an-Nawawi ahadith al-arba'ina, yani hadithi zake 40, bihadha al-hadith, kupitia hadithi hii. Waqad iftataha jama'atun min ahli al-ilmi kutubahum bihi, na kadhalika wamefungua jamaatun, wengi, min ahli al-ilmi, kutoka kwa watu wenye elimu, kutubahum bihi, vitabu vyao kupitia hadithi hii. Minhum al-Imamu al-Bukhari, miongoni mwao ni Imamu al-Bukhari kama tulivyotaja. Iftataha sahihahu bihi, amefungua sahihi yake kupitia hadithi hii, innamal a'malu binniyat. Kadhalika wa Abdul Ghani al-Maqdisi iftataha kitabahu Umdat al-Ahkam. Kadhalika Al-Hafidh Abdul Ghani al-Maqdisi kafungua kitabu chake cha Umdatul Ahkam kupitia hadithi hii. Ukifungua Umdatul Ahkam utapata hadithi ya kwanza katika mlango wa tohara, kaanza katika kitabu Tohara, kaanza innamal a'malu binniyat. Wal Baghawi, kadhalika al-Imamu al-Baghawi iftataha kitabaihi, yeye amefungua vitabu vyake viwili, ambapo kitabu cha kwanza ni Masabiha Sunna wa Sharha Sunna bihi, kafungua vitabu vyake hivi viwili kwa hadithi hiyo innamal a'malu binniyat. Waftataha Suyuti, kadhalika amefungua Imamu Suyuti kitabahu, kitabu chake Aljamia As-Saghira bihi, kitabu chake ambacho kinajulikana maarufu kama Jami As-Saghir, akifungua kitabu chake kile kupitia hadithi hii innamal a'malu binniyat. Kisha anaendelea Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad anasema wa'aqada an-Nawawi, na akafunga, ni ameweka Imamu Nawawi fi awwal kitabihi, katika mwanzo wa kitabu chake Al-Majmu' Sharh al-Muhadhab, kitabu chake cha Al-Majmu' Sharh al-Muhadhab, faslan, kipambanuzi. Qala fihi, akasema ndani yake katika hicho kipambanuzi, faslun fil ikhlasi, kipambanuzi katika ikhlasi, wasidiqi, na ukweli, wa ihdharu niyati, na kudhihirisha nia, kuhudhurisha nia, fi jamii la amali, katika amali zote, albarizati walkhafiya, yenye kudhihiri na yenye kujificha. Alimamu Nawawi kaandika kipambanuzi na akaelezea faslu fil ikhlasi, kipambanuzi katika kumtakasia Allah nia, wasidiki, na ukweli, wa ihdhari nia na kuihudhurisha nia, fi jamii la amali, katika matendo yote, albarizati wal khafiya, yenye kudhihiri na yenye kujificha. Aurada fihi, akaweka katika hiyo majmua ambayo tunaiongelelea, thalathata ayati, aya tatu, min alquran, kutokamana na Quran, thumma haditha, kisha akaweka hadith innamal a'malu binniyat. Hiyo hadithi ambayo tunaiongelea sasa, Imamu Nawawi katika Majmuu Sharh al-Muhadhabi kafanya hivyo, kaweka kipambanuzi, ambapo katika kipambanuzi hiko Imamu Nawawi kataja aya tatu katika Quran, kisha baadaye akaweka hiyo hadith innamal a'malu binniyat. Waqala, na akasema hadithun sahihun muttafaqun ala sihhatihi, hadithi hii ni sahihi na wameafikiana juu ya usahihi wake. Kisha anaendelea anasema wa mujma'un ala idhami mawqi'ihi, na wamekubaliana na kumejumuishwa juu ya utukufu wa eneo lake, wa jalalatihi, na utukufu wake, wa huwa ihda qawaidi liman, na ni moja ya misingi ya imani, yani hii hadithi ni moja ya misingi ya imani. Kisha anaendelea wa awwalu daaimihi, na kadhalika ni nguzo yake ya mwanzo, wa akadul arkani, na ni nguzo yenye nguvu. Qala Shafi'i rahimahullah, amesema Imamu Shafi'i rehma za Allah ziwe juu yake, yadkhulu hadha alhadithi, inaingia hadithi hii fi 70 baban min alfiqhi, katika milango 70 ya fiqhi. Kwa hiyo mnaona sharaf na utukufu wa hadithi hii, innamal a'malu binniyat. Alimamu Shafii anasema yadkhulu hadha alhadith fi 70 baban min alfiqhi, katika milango 70 ya fiqh. Waqala aidan, na kadhalika Alimamu Shafii akasema huwa thuluthul ilmi, hii hadithi ni katika thuluthi ya elimu. Atakayejua hii hadithi vizuri atapata kwamba hii hadithi ni thuluthi ya elimu ya dini. Kisha anasema wakad ikhtulifa fi addiha, kisha kwamba kumetokea tofauti katika kuzihesabu, yani hizo hadithi tunasema hadithi hii ni miongoni mwa thuluthi ya elimu, lakini tukiangalia katika idadi zilizokuja ya hadithi zinazozungumzia kuhusu masala ya je, ni hadithi ngapi? Ni hii hadithi moja peke yake au kuna hadithi zingine au kuna hadithi zingine? Anasema faqila, kuna waliosema thalathatun, kwamba hizi hadithi ni tatu. Waqila, kuna waliosema arba'atun, kwamba hizi hadithi ni nne. Kadhalika anasema waqila, kuna waliosema ithnani, waliosema hizi hadithi ni mbili. Waqila, na kuna waliosema na ikasemwa, yani hadithun ni hadithi moja. Waqad jama'tuha kullaha fi juz'il arba'ina. Na hakika Alimamu Nawawi amezikusanya zote katika kifungu cha 40. Ukiangalia ukisoma katika hizo hadithi ambazo maulama wanasema ima ni thuluthi ya dini au nusu ya dini au ghairuhuma, wengine wakisema hadithi hizo ni nne, wengine wakisema ni tano, utapata ya kwamba Alimamu Nawawi kazikusanya zote hizo anazozisema kwamba ni katika nguzo za dini hizo hadithi, yani mzunguko wa Uislamu ni katika hadithi hizo. Utapata Alimamu Nawawi kazitaja zote katika Arbaina Nawawiya. Kwa hiyo tunaendelea, anasema fabalaghat arbaina hadithan, zikatimia hadithi 40. Yani akazikusanya zile vifungu vifungu mpaka zikatimia hadithi 40. La yastaghni mutadayinun an ma'rifatiha, yani hatojitosheleza nazo mwenye kufuata dini kuzijua hizo. Yani mtu hawezi kaa akazipuuza hizi hadithi, Imamu Nawawi bana, si lazima nizisome. Yoyote mwenye kuitafuta dini, yoyote aliyekaa sawa sawa katika dini hatojitosheleza mpaka akae chini azisome hizo hadithi hizo ambazo zinazungumzia, ambao mzunguko wa Uislamu ni katika hadithi hizo. Liannaha, anasema kwa sababu mambo yalivyo, kulluha sahiha, zote ni hadithi sahihi, jami'atun qawaidal islami, zimekusanya kaida zile muhimu za Uislamu, qawaid zile muhimu za Uislamu, fil usuli, katika mambo ya usuli, walfuru'i, na katika mambo ya usuli haya tunayajua, walfuru'i, na katika zile tagaa za dini, wazuhudi, na mambo ya zuhudi, wal adabi, na mambo ya adabu, wa makarimi la akhlaqi, na tabia njema, wa ghairi dhalika, na vinginevyo visivyokuwa hivyo. Kwa hiyo Alimamu Nawawi yeye kama tulivyosoma katika mukaddima akizungumzia, kuna walioandika katika milango ya al-usul, kuna walioandika katika milango ya furu', kuna walioandika katika milango ya zuhudi, kuna walioandika katika milango ya adab, kuna walioandika katika milango ya jihad, kuna walioandika katika milango ya khutba. Lakini Alimamu Nawawi yeye alikaa chini akaandika katika milango yote hiyo, akachukua hadithi ambayo aliiona ni muhimu kupitia baadhi ya maulama wakisema umuhimu wa hadithi hizo katika dini, kisha akaunda kitabu chake cha Al-Arba'in An-Nawawi. Japo kuna baadhi kasahau, kwa sababu ukiangalia Ibn Rajab zile nyongeza ya hadithi 8, kirudi katika hadithi 42 za Imamu Nawawi utapata kuna baadhi zile hadithi 8 ni milango ambayo Imamu Nawawi yeye aliisahau kuiandika. Kwa hiyo tunaendelea, anasema wa innama badaat bihadha alhadithi, na hakika mambo yalivyo mimi nimeamua na akaamua yeye kuanza kwa hadithi hii ta'siyan biaimmatina, kwa kuwaiga maimamu wa mutaqaddimi aslafina, Wale wa mwanzo miongoni mwa masalaf, yani mwa mwanzo waliowatangulia. Yeye kaanza hadithi hii kwa kuwaiga maimamu wetu, biaimatina wa mutaqaddimi aslafina, na kuwaiga waliotangulia miongoni mwa wema waliotutangulia, minal ulama, kutokamana na maulama radhiyallahu anhum, radhi za Allah ziwe juu yao. Kisha anasema waqad ibtada abihi imamu ahli alhadithi bila mudafa'atin Abu Abdillahi al-Bukhari sahiha. Kisha pia kadhalika ameanza kupitia hadithi hiyo imamu ahli alhadith, imamu wa hadith, bila mudafi'an, bila upinzani, Abu Abdillahi al-Bukhari sahihi. Yani kuna upinzani kwamba Imamu al-Bukhari ni imamu wa hadith. Kadhalika vile vile yeye al-Imamu al-Bukhari kaanza kitabu chake kupitia hadithi hii. Wanaqala jama'atun anna as-salafa kanu yastahibuna iftitaha al-kutubi bihadha al-hadith, na kuna kundi limenukuu kwamba salaf, yani wema, yani waliotutangulia, kanu yustahibuna, walikuwa wanapendekeza iftataha alkutubi, kufungua vitabu vyao, bihadha alhadith, kupitia hadithi hii ambayo tumeisema ni innamal a'malu binniyat. Hapa bado shekhe hajaanza kusherehesha hadithi, shekhe anapeana maelezo ya chimbuko la hadithi hii na kwa nini hadithi Imamu Nawawi ikaichagua kwamba ni hadithi ya kwanza. Najaribu kuelezea kwamba sio mfumo aliokuwa nao Nawawi peke yake, bali watu wengi katika maulama walipendekeza kuanza vitabu vyao kupitia hadithi hii. Kwa nini? Tambihan litalibi ala tashihi niyya, ili kumzindua mwanafunzi juu ya kusahihisha nia, wa iradatihi wajhullah, na kutoka kwake radhi za Allah Taala aliyetukuka, bijamii amalihi, kwa matendo yake yote, albarizati, yenye yaliyoko dhahiri, wala khafia, na yenye kujificha. Waruwina anil imami Abi Sa'id Abdurrahman ibn Mahdi rahimahullah qal, imepokea kutoka kwa Imamu Abi Sa'id Abdurrahman ibn Mahdi, rehma za Allah ziwe juu yake, qal, amesema lau sannaftu kitaban, lau ningetunga kitabu, badaat fi awwali kulli babin, ningetunga, ningeandika, yani ningetanguliza katika mwanzo wa kila mlango, minhu, katika kitabu hiko, bihadha alhadith, katika hadithi hii. Yani anasema lau angetunga kitabu, katika kila mlango wa kitabu chake angeanza kwa hadithi hii, innamal a'malu binniyat. Waruwina anhu, na imepokewa kutoka kwake aidhan, qal, amesema man arada an yusannifa kitaban, yoyote anayetaka kutunga kitabu, faliyabda bihadha alhadith, basi akitangulize kitabu chake kupitia hadithi hii. Waqala al-Imam Abu Sulaimana Hamdu ibn Muhammad ibn Ibrahim ibn al-Khattabi al-Khattabi ash-Shafi'i al-Imama fi kitabihi al-Maalim, katika kitabu chake Maalim, huyu Abu Suleiman anasema rahimahullahu ta'ala, anasema kana almutaqaddimuna min shuyukhina, hakika waliotangulia kutokamana na mashekhe wetu, yastahibuna taqdima hadithi, walikuwa wanapendelea kutanguliza hadith al-a'malu binniyat. Hii hadithi hii al-a'malu binniyat, kitabu chake tunajua kitabu chake kinaitwa Maalimi Sunani, lakini hapa ametumia al-Maalim. Tunajua iwadhun an mudhafi ilayhi. Angalia ukisoma kitabu Umdatul Ahkam unapata kinaitwa Al-Umda, yani ile alif lam inakuja inasimamia lile jina lote, yani mahali pa lile jina linakuja. Kadhalika kitabu kitabu naita Bulughul Maram, utaona kinaitwa Al-Bulugh. Kadhalika akatumia mfumo huo wa uandishi milango ya nahwi, kinaitwa Maalimi Sunani, lakini ikiita Al-Maalim ukifupisha. Kadhalika anasema maneno haya kwamba mashekhe waliomtangulia wale mutakadimina, wale wa mwanzo, wale wa awali, walikuwa wanapenda Kuanza kwa hadithi hii al-amalu binniyat, amama kulli shay'in, mbele ya kila kitu, yunshaa wa yubtadaa, kinachoanzishwa na kinachoanzwa, min umuri din, katika mambo ya dini, liumumi lhajata ilaihi fi jamii anwaiha, kwa sababu ya ile haja kwa sababu ile haja mkusanyiko wa haja kwayo, fi jamii anwaiha, katika mifano yote, katika aina zote. Waqala Ibn Rajab fi jamii ulumi jami'il ulumi wal hikami. Hii katika mukaddima wetu tulisema kwamba jami'ul ulumi, jami'il ulumi wal hikami, aliandika sharhi hii Ibn Rajab al-Hanbali, na ni sharhi ya kwanza kuandikwa ya kitabu hiki cha 40. Baada ya Ibn Rajab kuongeza hadithi 8 zikawa 50, akakaa akaunda sharhi yake ambayo ilikuwa inaitwa Jami'ul Ulumi wal Hikami. Anasema Ibn Rajab, wattafaqa al-ulama, na wameafikiana maulama, ala sihhatihi, juu ya usahihi wake, watalaqihi bilqubul, na wameipokea kwa kuikubali, wabihi saddara al-Bukhari kitabahu sahih, na kwa kupitia hiyo hadithi Imam Bukhari pia ameifungua kitabu chake kupitia hadithi hii. Wa aqamahu maqama al-khutba, na akaisimamisha hii hadithi mahali pa khutba. Yani tunaposema khutba ile inna alhamdulillah nahmaduhu, yeye alimamu al-Bukhari akaondosha, yani hakuweka hiyo inna alhamdulillah nahmaduhu, lakini baada, yani katika kibadala chake akaweka hadithi hii, yani kwamba hadithi hii ndio iwe utangulizi wa kitabu chake. Sasa anaelezea wa aqamahu maqama al-khutbata lahu, yani akaisimamisha hadithi hii katika kisimamo cha khutba, mahali pa khutba. Isharatun, kwamba ni ishara, minhu, kutoka kwa hadithi hii, ila anna kulla amali, kwamba si vinginevyo kila matendo, la yuradu bihi wajhullahi fahuwa batil, ambayo isiyokusudiwa radhi za Allah basi matendo hayo ni batil. Yani kila kitu ambacho mja atakifanya na akusudii radhi za Allah basi kitendo hiko ni batil, kama kuchinja kwa ajili ya mizimu, vichinjwa kwa ajili ya sherehe ambazo hazijakuwa katika Uislamu, kama kichinjwa cha maulidi, inakuwa ni haramu Muislamu kula kichinjo hicho, sababu akija chinjwa kwa makusudio yaliyokuwa sahihi, bali kimechinjwa kwa makusudio ya uzushi, jambo ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametutahadharisha nacho. Kwa hiyo anaendelea alimamu, tunamnukuu maneno ya Ibn Rajab katika Jami'il Ulumi wal Hikami, anasema isharatan minhu ila anna kulla amalin la yuradu bihi wajhu llahi fahuwa batilun, kwamba kila amali isiyokusudiwa radhi za Allah basi amali hiyo ni batil. La thamaratan lahu, hakuna matunda kupitia matendo hayo, fi dunia wala fil akhira, katika dunia wala katika akhira. Kama wanavyofanya wenzetu, wanafanya baadhi ya matendo kuyazushazusha katika dini, wanatarajia kwamba watapata malipo katika dunia na akhira, lakini kama tunavyoona Allah anawaumbua kwa yale vile vituko vinavyofanywa katika maulidi. Pata watu wanacheza, watu wanakatika, wanaume kwa wanawake, siku hizi wanaimba mpaka mataarabu katika maulidi. Kwa hiyo ni njia ambazo Allah anajaribu kuwa anawaekea kuwaonyesha kwamba analolifanya si la haki. Naam, tunaendelea. Qala Ibn Rajab, Ibn Rajab akasema pia, wa hadha alhadithu, na hii hadithi hii, ahadul ahadith, ni mmoja kati ya hadithi allati yaduru dinu alaiha, ambayo dini inazunguka juu yake. Yani hadithi innamal amalu binniyat, ni kwamba dini inazunguka juu ya hadithi hii. Faruwiya ani Shafi'i, na imepokewa kutoka kwa Shafi, annahu qal, kwamba yeye amesema, hadha alhadithu thuluthul ilmi, hadithi hii ni thuluthi ya elimu. Wayadkhulu fi 70 baban min alfiqhi, na inaingia katika milango 70 ya fiqhi. Wa anil imami Ahmad qal, na hakika Imamu Ahmad pia amesema, usulul islami, zile Zile nguzo za Uislamu ala thalathati ahadith, ni ziko juu ya hadithi tatu. Yani anasema usulul islami iko juu, Imamu Ahmad huyu anasema usulul islam ziko juu ya hadithi tatu, akisema hadith Umar, hadithi ya Umar ambayo tumeitaja, innamal a'malu binniyat. Kwa hiyo Imamu Ahmad anasema Uislamu unazunguka katika hadithi tatu. Hizo hadithi tatu zikafahamika, zikaeleweka na zikafanyiwa kazi, basi mtu kashakamilisha Uislamu wote. Yani ile elimu ya dini yote itakuwa anajua, sababu Uislamu unazunguka katika hadithi hizi tatu. Ya kwanza ni hii ambayo tunaizungumzia sasa hii, al-a'malu binniyat, wa hadithu Aisha man ahdatha fi amrina ma laysa minhu fahuwa raddun, na hadithi ya Aisha ambaye anasema yeyote atakayezusha katika amri yetu ma laysa minhu, ambalo alikuwa katika amri yetu, fahuwa raddun, ni yenye kurudishwa. Wa hadithu Nu'man ibn Bashir alhalalu bayyinun walharamu bayyinun, na kadhalika hadithi ya Nu'man ibn Bashir. Utapata hizi hadithi hizi, kwa mfano hadithi ya Aisha nadhani itakuwa ni hadithi ya 5 katika 40 an-Nawawiyya. Kisha hadithi ya Nu'man ibn Bashir iko mwisho mwisho huko, hadithi ya 30 na kitu, lakini tutaangalia tujue nambari iliyokuwa sahihi. Kwa hiyo utapata Uislamu unazunguka katika hadithi hizi. Kwanza, hadithi ya kwanza inaonyesha kwamba hii hadithi ya kwanza ambayo tunaizungumzia sasa hii ni dalla ala sharti al-ikhlas, inaonyesha dalili ya sharti ya ikhlas, yani kukubaliwa kwa matendo lazima kutakasiwe nia ya Allah. Wa anna al-amala, na hakika ya mali, la tuqbala illa idha kana khalisan liwajhi llah, hakika matendo hayakubaliwi isipokuwa kwamba matendo yao yawe khalisan liwajhi llah, yawe yamemtakasia Allah nia, na mtu anatarajia anakusudia matendo hayo kwa ajili ya Allah. Na hii hadithi ya pili ya Aisha, man ahdatha fi amrina ma laysa minhu fahuwa raddun, in ishtamala ala sharti muwafaqati lisunna. Hii inaonyesha, inajumuisha yale masharti ya kwamba matendo hayakubali mpaka yawafikiane na sunna. Sasa hivi ukiwauliza vipenzi wa maulidi, je, ni sunna? Wataanza ubabaishaji, kwa sababu sisi tunajua al-ihtifalu bi maulidi nabawi imeanza karne ya 10, Fatimiyuna katika nchi ya Misri, kisha baadaye ndo wakaja wakaendelea kuidhihirisha. Kwa hiyo haingii katika sunna, mambo yaliyozushwa zushwa. Na hii sharti tani, sharti ya pili ambayo tumeitaja ni hadithi ya Aisha, inaonyesha kwamba sharti ya pili ya kukubaliwa amal ni kwamba amali iwafikiane na sunna, mtu asizushezushe katika dini. Sharti tani, hii ni sharti liqabuli al-amal huwa an yakuna muwafiqan lisunna. Sharti ya pili ya kukubaliwa kwa matendo ni kwamba matendo hayo yawafikiane na sunna, mtu asilete mambo ambayo hayajakuwa katika dini. Mathalan katika milango ya adhkar, zipo adhkar zimedhihiri, kwamba hizi ni adhkar ambazo Mtume alizifanya, kisha mtu akaja na idadi yake ya peke yake, sijui soma qul Allahu 1,000,000 katika swala ya usiku, soma Ayatul Kursi mara 2000, au soma sijui la ilaha illallah mara 313. Unashindwa hizi namba zimetokea wapi? Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akatupatia muongozo. Kwa hiyo mtu asije katika milango hiyo akakuhadaa, akakuleta hivi, akakuleta hivi, akakutoa huku, akakuweka huku. Kwa hiyo sisi tunafuata sunna, kwa sababu katika masharti mawili ya kukubaliwa amal, shartu al-ikhlas ambayo ni hadithi innamal a'malu binniyat, kadhalika shartu muwafaqatin lisunna ni hadithi ya Aisha, man amila amalan, katika lafzi nyingine laisa alayhi amruna fahuwa raddun, mwenye kufanya amal ambayo si katika amri yetu hii, basi amali hiyo ni yenye kurudishwa. Kwa hiyo tunaendelea. Waqala aidhan, kadhalika Imamu akijaribu kuyatolea muongozo maneno ya Imamu Ahmad, anasema Ibn Rajab fi tawjihi kalami al-Imam Ahmad, katika kuyatolea muongozo maneno ya Imamu Ahmad Ibn Rajab katika kitabu chake Jami'il Ulumi wal Hikami, anasema fa inna ad-dina, basi vinginevyo dini, kullahu yarji'u ila fi'li al-ma'murati, dini yote inarejelea, inarejea, yani inarudi Katika mtu fi'lil ma'murati, mtu kufanya yale yaliyoamrishwa na Allah, wa tarkil mahdhurati, na kuyaacha yale yaliyoharamishwa, watawaqufi ani shubuhati, na kujitenga na mambo ya shubuhati. Kwa hiyo dini imezunguka katika mambo matatu. Kwanza ni mtu fi'lil ma'murati, mtu kufanya yale yaliyoamrishwa na Allah. Pili, wa tarkul mahdhurati, mtu kuyaacha yale ambayo Allah ameharamisha. Kisha tatu, watawaqufi ani shubuhati, mtu kujitenga na shubuhati. Ukiangalia haya mambo matatu ya dini, jambo lolote ambalo hulijui kwako linakuwa ni shubha, usiliingie, achana nalo. Lakini si hatusemi kwamba kila jambo usilolijua ni shubha, kwa sababu huenda mengine huyajui kwa sababu ya ujinga, hutaki kusoma, mengine akakutoka huyajui katika dini. Lakini tukiangalia katika masala yale ambayo halali ni baini na haramu imeshabainika, kwa hiyo atakayobaki hayo bainahuma umuru mushtabihati, usiyaingie hayo kabisa. Jambo ulijui ni halali, ulijui ni haramu, na hukumu yake haijatolewa moja kwa moja na wanavyuoni, jambo hilo usiliingie, kwa sababu ndo mizunguko ya dini iko hapo. Fa inna dina kullahu yarji'u ila fi'li al-ma'murati wa tarki al-mahdhurati wa tawaqqufi ani shubuhati, na kujitenga na kujizuia na mambo yenye shubha. Dini iko hapo. Kwa hiyo wewe lile ambalo unalijua na una uhakika nalo lifanye, kwa sababu pia kadhalika mtu kufanya jambo la dini akapatia apati thawabu kutoka kwa Allah. Wa kullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu, na kila ambaye pasi na elimu akatenda matendo yake ni yenye kurudishwa, hayatokubaliwa na Allah. Kwa hiyo ukabahatisha jambo na ukapatia katika jambo hilo, Allah akupi thawabu, na ukabahatisha jambo ukakosea katika jambo hilo, Allah anakupatia dhambi. Hiyo mwanielewa? Yani utakapofanya jambo katika dini bila elimu nalo, hujui ili jambo ni amri ya Allah au si amri ya Allah, kisha ukalifanya lile jambo na taratibu zake na njia zake kama unavyojua wewe, ukabahatisha ukapatia, Allah akupatii thawabu. Ukaswali bila kujua swala, lakini swala yako ikawa umeipatia mwanzo mpaka mwisho, Allah akulipi katika swala hiyo, na anarudisha, anakurudishia wewe matendo yako. Kadhalika utakapofanya jambo katika dini na ukalikosea, Allah anakuadhibu. Hii ni tahadhari ya mtu kuyaingia mambo ambayo hana elimu nayo. Usifanye jambo ambalo huna elimu nalo. Usitie hukumu mahali ambapo hakuna hukumu na wewe mwenyewe una ushahidi wa hukumu hiyo. Naam, kama wanavyofanya ndugu zetu, wanajaribu kutia hukumu katika maulidi wakisema ni sunna, na sote tunajua ni jambo lililozushwa. Kwa hiyo sisi tunaomba Allah waongoze na tuongoze na sisi pia. Anaendelea Ibn Rajab anasema, wa hadha kulluhu tadammanahu hadithi Nu'man ibn Bashir wa innama yatimmu dhalika bi amrayn. Anasema haya yote yamekusanywa katika hadithi ya Nu'man ibn Bashir ambayo tumeitaja, ambapo Imamu Ahmad ibn Hanbal anasema usulu din ala thalathati ahadith. Ya kwanza akataja ni hadithi Umar, ya pili hadithi Aisha, kisha ya tatu akataja ni hadithi ya Nu'man, hiyo hadithi ya Nu'man. Kadhalika Ibn Rajab anasema mzunguko wa dini, yani dini yote iko katika hadithi ya Nu'man ibn Bashir. Sema fa inna ad-dina kullahu yarji'u ila fi'li al-ma'murati wa tarki al-mahdhurati wa tawaqqufi 'ani ash-shubuhati wa hadha kulluhu tadammanahu hadithi Nu'man ibn Bashir wa innama yatimmu dhalika bi amrayn. Na hakika haya yanatimia kwa mambo mawili. Ahaduhuma, la kwanza, an yakuna al-amal fi dhahrihi, liwe tendo lolote unalolifanya. Sasa sikilizeni muongozo huu wa matendo mnayoyafanya, utawasaidia katika kila mnalolifanya. Sema ahaduhuma, la mwanzo, kwanza akasema kwamba dini yote imezunguka katika hadithi ya Nu'man. Hadithi ya Nu'man ile ya innal halala bayyinun wa innal harama bainahuma umuru mushtabihat mpaka mwisho wa hadithi. Kisha anasema yote haya yanatimia kwa amri mbili, kwa mambo mawili. Ahaduhuma, la kwanza, an yakuna al-amal, iwe amali, fi dhahrihi, katika nje wake, yani muonekano wa amali, ala muwafaqati sunna, ile amali katika muonekano wake katika nje, yani yale matendo yake ya nje ni kwamba amali hiyo iwafikiane na sunna.
Tapatia mfano kama swala, taratibu zile za swala ni sunna ile Mtume alitufunza taratibu ile, yani mtu hata simama kisha akasujudu, baadaye akatoa salamu, kisha baada ya kutoa salamu akarukuu. Hapana, taratibu zinafuatwa. Anasema kwa hiyo la kwanza, an yakuna al-amal fi dhahrihi ala muwafaqati sunna, iwe amali katika nje yake iwafikiane na sunna. Wa hadha huwa alladhi tadammanahu hadithi Aisha, na hii imekusanywa katika hadithi ya Aisha, man ahdatha fi amrina hadha fi amrina ma laysa minhu fahuwa raddun. Kwa hiyo sharti la kwanza la kukubaliwa amal ni kwamba amal katika nje yake iwafikiane na sunna, na hii imekusanywa na hadithi ya Aisha ambayo anasema man ahdatha fi amrina ma laysa minhu fahuwa raddun. Kadhalika katika riwaya nyingine, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Wathani, na ya pili, an yakuna al-amal fi batini, iwe amali katika undani wake, yuqsada bihi wajhi llahi, ikusudiwe amali hiyo kupata malipo kutoka kwa Allah, malipo kutoka kwa Allah azza wa jalla, kama tadammanahu hadithi Umar al-a'malu binniyat, kama vile ilivyokusanywa katika hadithi ya Umar kwamba matendo hulipwa ama matendo huzingatiwa nia. Chaelewa sasa kwa nini hizi hadithi tatu tumesema ni kwamba ni misingi ya dini. Kwa nini hadithi tatu hizi ni misingi ya dini? Kwa sababu dini kwanza inarudia katika kufanya mambo aliyoamrisha Allah na kuyaacha aliyokataza, na kadhalika kujizuia na shubuhati, ambayo ni hadithi ya Nu'man, hadithi ya kwanza hiyo. Kisha ya pili ni kwamba amal katika yale masharti sasa, katika amal katika dhahiri yake iwafikiane na sunna, ambayo ni hadithi ya Aisha, hadithi ya pili hiyo. Kisha ya tatu ni kwamba amal kwa undani, yani katika matendo ya moyo, ni kwamba amali hiyo ikusudiwe mtu kupata malipo ya Allah, kama ilivyokuja katika hadithi ya Umar ibn Khattab ambayo ni innamal a'malu binniyat. Kwa hiyo hizi hadithi tatu ukiziangalia kwa umakini kwamba Uislamu wote unazunguka katika hizi hadithi tatu. Anaendelea, wa aurada Ibn Rajab nuqulan, na ameleta Ibn Rajab nukuu mbalimbali an baadhi ulama, kutoka kwa baadhi ya maulama, fil ahadithi, katika hadithi allati yaduru alaiha alislam, katika hadithi ambazo Uislamu, ambazo mzunguko wa Uislamu kwa katika hadithi hizo, allati yaduru alaiha, unazunguka juu ya hadithi hizo, alislamu, Uislamu. Wa anna minhum man qala, na hakika mambo yalivyo kuna wanaosema, minhum, miongoni mwao, man qala, wanaosema innaha thnani, wengine wanasema hadithi hizo ni mbili. Wa minhum man qala arba, na kuna wengine wanaosema hadithi hizo ni nne. Wa minhum man qala khamsatun, na kuna wanaosema hadithi hizo ni tano. Wal ahadithu allati dhakaraha anhum, na hadithi ambazo kwamba amezitaja kwazo, bil idhafati, ukiongeza zile tatu, bil idhafati ila thalathati ula, ukiongeza zile tatu za mwanzo. Kwa hiyo hadithi ambazo alimamu Ibn Rajab akijaribu kutoa nukuu mbalimbali, yeye anasema hadithi ambazo wamezitaja au maulama waliotaja, wengine wakasema ni nne, ni tano, ngapi ngapi. Kwa hiyo bil idhafati, ukiongeza zile tatu, bil idhafati ila athalathati ula, ukiongeza zile tatu za mwanzo ambazo tumezitaja ni hadithi ya Nu'man, hadithi ya Aisha na hadithi ya Umar. Anasema kuna hadithi ya kwanza ambayo ni inna ahadakum yajma'u khalquhu fi batni ummihi, ambayo ni hadithi ya Arabi, hadithi ya nne katika 40 an-Nawawiyya. Kisha akasema wa hadithun, kisha baadhi wengine wakasema hadithi min husni lislami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi, miongoni mwa wema wa mtu wa Kiislamu ni kuacha asiyomuhusu, jambo alikuhusu achana nalo, sababu katika wanasema katika hadithi ambazo ni mizunguko ya Uislamu. Sasa ukiongeza zile tatu za kwanza ambazo zimetajwa, kuna wanaosema ni ile hadithi ya Ya kukusanyika umbile la mwanadamu. Hakika wa inna ahada, hakika mmoja wenu, yujma'u khalquhu fi batni ummihi, linakusanywa umbile lake katika tumbo la mamake. Kisha hadithi inaendelea, na hii ni hadithi ya nne. Tutaisoma hadithi hii na tutaielezea. Wa hadithun, na hadithi, min husni lislami lmar'i tarkuhu ma la ya'nihi, miongoni mwa wema wa mtu wa Kiislamu ni kuacha asiyomuhusu. Hii ni hadithi thani ashara, hadithi ya 12 hii nadhani, ama itakuwa ni ndiyo hadithi ya 12. Kisha wa hadithu, na hadithi, inna Allaha tayyibun, hakika ya Allah ni msafi, la yuqbalu illa tayyiban, Allah ni mzuri msafi, akubali isipokuwa vizuri na visafi. Itakuwa ni hadithi al-ashir, hadithi ya 10 katika kitabu hiki, bado tutaisoma. Wa hadithun la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, hatoamini mmoja wenu mpaka apende kwa ndugu yake ma yuhibbu li nafsi, yale anayopenda katika nafsi yake. Kadhalika hii ni hadithi ipo katika hadithi hii ambapo itakuwa ni hadithi thalith ashara, hadithi ya 13 tutaisoma. Wa hadithu la dharara wala dhirara, hakuna madhara wala, yani hakuna kumdhuru mtu wala hakuna kueneza madhara, kuna kadhalika ni tafsiri tutaielezea vizuri. Hii ni hadithi ipo nadhani itakuwa ni athani wa thalathuna, hadithi ya 32 hii. Kadhalika hadith idha amartukum biamrin fa'tu minhu mastata'tum, pindi mtakapoamrishwa kitu mkifanya kitu hiko ni kadri ya uwezo wenu. Hii ni hadithu tasia, tutaisoma hadithi ya 9. Wa hadith izhad fi dunya yuhibbaka Allah, kuwa na zodi katika dunia, nipatie mgongo dunia na Allah atakupenda. Wazhad fi ma inda nnasi yuhibbaka nnas, na kuwa na zodi, yani tupatia mgongo yale yaliyoko kwa watu, yani mali za watu nini, usio na tamaa nazo, watu watakupenda. Hii ni alhadi wa thalathuna, hadithi ya 31. Wa hadithu ad-dinu nasiha, ambayo ni hadithu sabi', na hadithi ambayo inasema dini ni nasaha, ambayo ni hadithi ya 7. Kwa hiyo unaona hizi hadithi zote ambazo maulama wanasema mizunguko ya Uislamu iko katika hadithi hizi, Al-Imamu Nawawi yeye kazikusanya zote katika kitabu chake hiki. Ndio anasema mtu yoyote ambaye ana hirsi ya dini hatojitosheleza ni akakaa karidhika na kutozisoma hadithi hizi. Kwa mtu yoyote mwenye pupa na dini atazisoma hadithi hizi, sababu ndo mizunguko ya Uislamu iko katika hadithi hizi. Sasa haya maelezo yamepeanwa juu ya hadithi hii, yani chimbuko na kwa nini wanatumia, wameanza na hadithi hii na kwa nini hadithi hii ni muhimu. Sasa tunaingia katika sharh, katika maelezo ya hadithi. Kwa hiyo tunaanza sasa Alimamu Abdul Muhsin Al-Abbad anaelezea hadithi, anasema qauluhu innal a'malu binniyat, ile kauli yake Mtume akisema innamal a'malu binniyat, matendo hukubaliwa kwa nia. Ushanielewa? Yani matendo hulipwa kulingana na ile innama adatun hasrin, yani chombo cha kufunga maneno. Innama, hakika si vinginevyo. Hiyo kauli innama ni chombo cha kufunga maneno. Al, hiyo al, alif na lam, fil a'malu, katika hiyo si tunasema innamal a'malu, hiyo al a'malu. Qila, inasemwa innaha haswatun fil qurabi, kwamba hii ni haswa, yani katika mambo ya ibada. Waqila, na pia inasemwa innaha lilumumi fi kulli amalin, hii hakika si vinginevyo, hii inakusanya na kuenea katika kila amali. Fama kana minha qurbatun, fama kana minha qurbatun ambayo yani zilizokuwa ibada, yani uthiba alaihi fa'iluhu, ulipwa juu yake mtendaji. Wama kana minha min umuri aladati, kwa hiyo katika matendo, fama kana minha, yani yale ambayo kutokamana na hayo, qurbatan, ni mambo ya zilizokuwa ibada, uthiba alaihi fa'iluhu, hulipwa juu yake mtendaji. Wama kana minha min umuri aladati, na ambazo ndani yake ni katika Mambo ya ada, kal akli, kama mambo ya kula, washurbi, na mambo ya kunywa, wanaumi, na kulala. Fa inna swahibahu yuthabu alaihi idha nawa bihi taqawi, analipwa, yani analipwa mtendaji wake, yuthabu swahibahu, mtendaji wake, yuthabu alaihi idha nawa bihi taqawi, analipwa pindi atakaponuia kupata nguvu, ala taati, juu ya toa ya Allah. Yani utakapokula kisha nia yako ya kula ni kwa ajili ya kujikurubisha na Allah, yani mimi nala nipate nguvu ili nikaswali, unalipwa, unapata ujira. Kwa hiyo ndo anaelezea ni mambo ya ibada yote mtu atakayoyafanya, ikiwa nia yake iko sawa ya kufanya ibada, ni kwamba mtu anapata thawabu. Lakini haya mambo mengine haya, umuri al-adati kal akli washurbi wan naumi, fa inna sahibahu, hakika mtendaji wake, yuthabu alaihi idha nawa bihi taqawi ala taati. Kwa hiyo analipwa mtendaji wake pindi atakaponuia kupata nguvu juu ya toa ya Allah. Wal alifu wal lamu binniyat, hiyo alifu na lamu katika nia. So kuna alif na kuna lam katika anniyat. Hiyo alif na lamu anaielezea badalan min adh-dhamiri, ni badala ya dhamiri ha, kwa sababu asli hapo tutakuwa tunasema, ukiangalia hilo neno vizuri, ataendelea kuyaelezea maneno ai al-a'malu biniyatiha. Unaona? Sasa hiyo ha, katika kuitoa hiyo ha, hiyo kutoa hiyo dhamiri na kuiyafanya maneno kuongeza alif na lam ka anniyat, ndio inakuja innamal a'malu binniyat. Katika asli nafaa iwe innal a'malu biniyatiha, yani amali inalipo kwa nia yake. Lakini sasa katika msingi huu masala ya nahwu watakuja wataelezea watu wa nahwu. Kisha anaendelea anasema, wa mutaallaqul jarri wal majruri mahdhufun taqdiruhu mu'tabaratun. Na kilichoambatana na aljar wal majrur, aljar wal majrur hiyo ba hiyo kwa Kiswahili mnasema vihusishi, inakuwa kihusishi aljar, kisha anniyat inakuwa almajrur. Hiyo ni nomino ambayo imeshikana na kihusishi. Sasa tukisema bi hiyo ya kwa nia, yani hichi ni kihusishi cha jina ambalo limeathiriwa nacho, hiyo anniyat ndio inakuwa hilo jina. Sasa aljar wal majrur binniyat inakuwa aljar wal majrur, ambao bi ni aljar, anniyat ni almajrur. Mahdhufun taqdiruhu mu'tabaratun, kimefichwa ama kimeondokwa makadirio yake. Ai anna al-a'malu, kwamba si vinginevyo matendo, mu'tabaratun biniyatiha, ni yenye kuzingatiwa na nia yake. Waniyatun fil lugha, sasa nia, maana ya nia katika lugha alqasd, ni kusudio. Maana ya nia katika lugha ni kusudio, si matamshi. Nawaitu usalli kadha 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 kadha, sijui nawaitu saumu ghadin an adai min yaumi fardhi shahri Ramadhan, mpaka mwisho hamna. Ndio tunasema nia ni kusudio, na kusudio alifanywi isipokuwa ndani ya moyo. Unaona, wayati litamyizi bainal ibadati, na inakuja hiyo nia kupambanua baina ya ibada. Mtu akaweka kusudio la asr, tunajua hii ni asr. Mtu anaweka kusudio la dhuhur, tunajua hii ni dhuhur, sababu katika mfanano wa swala adhuhuri na alasiri inakaa sawa, ina rakaa nne, zote hazidhihirishwi. Sasa nia ya mtu ndio inakuja inaleta upambanuzi baina ya ibada mbili. Katamyizi fardhin an fardhi, kama vile kupambanua faradhi na faradhi nyingine, au fardhin an naflin, kama kupambanua faradhi na sunna, kama vile swala ya asubuhi, sunna ya asubuhi na rakaa mbili sawa sawa na swala yenyewe ya asubuhi. Sasa nini kipambanuzi za hizi ibada mbili? Ni nia ya mtu. Nia ya mtu ni kuswali sunna, inakuwa ile amali ya kwanza ni sunna. Nia ya mtu kuswali faradhi, inakuwa ile swala yenyewe inakuwa ni faradhi. Kwa hiyo kwa sababu kimuonekano na kisifa hizo swala mbili zipo sawa sawa. Kwa hiyo nia ndo mtu inatumika nia ama ile kusudio mtu kupambanua.
Jambo na jambo lingine, faradhi na faradhi nyingine, faradhi na sunna. Wa tamyizi alibadati anil adati, na kupambanua baina ya ibada na baina ya ada. Kajulikana hii ni ibada kama nini? Kalghusli minal janaba, hiyo inaingia katika ibada. Mtu kuoga kwa ajili ya janaba inaingia katika ibada. Walghusli litabarrudi watanadhufi, na kuoga kwa ajili ya kutaka uchangamfu, yani kujiburudisha na kujisafisha, hiyo inaingia katika ada. Kwa hiyo nia ya mtu ndio itatofautisha huku ni kuoga kwa janaba au huku ni kuoga kwa kujitoharisha kutoka katika hedhi na uchafu mwingine. Kisha kadhalika huku ninakooga kwa ajili ya kusudio langu mimi ni kuoga kwa ajili ya kujiburudisha. Sasa ushaona nia, sasa mahali pa nia, yani nafasi ya nia katika Uislamu inapambanua ibada na ibada nyingine, inapambanua katamyizi fardhin an fardhin au fardhin an naflin, wa tamyizi alibadati anil adati, na inaleta upambanuzi baina ya ibada na ada. Kisha anaendelea sasa, akapeana mfano ibada na ada vipi? Kwa kuoga kule, mtu anaweza oga, kumbe nia yake si kuoga janaba, kaoga tu ili mradi yeye ajiburudishe, ajinadhifishe, anapendeze, avae kanzu yake vizuri, atoke nje kama amependeza na ni msafi. Kadhalika kuna mtu ataoga anajua mimi najinadhifisha kutokamana na najis, shanielewa, kulingana ile kusudio lake, ile nia yake. Kwa hiyo inakuwa ibada, ile inakuwa ada. Kauli hii, kauli yake Mtume wa inna ma qauluhu, kauli yake Mtume wa inna ma likulli mri'in ma nawa, na hakika kila mtu atalipwa kulingana na kile alichokinuia. Hapa tuende polepole. Ya kwanza ni tendo na ya pili ni mtendaji. Katika ile fungu la hadithi ukilisoma vizuri, ya kwanza ni innamal a'malu, ili ni tendo lenyewe, biniyat. Sasa ili tendo linalipwa kuzingatia na nia. Lakini ya pili, kauli ya Mtume wa inna likulli mri'in ma nawa, hapa tunarejelea mtendaji. Sasa tunamzungumzia mtendaji sasa hivi. Je, mtendaji anakuwa na hukumu gani? Asqala Ibn Rajab, anasema Ibn Rajab, ikhbarun, maelezo, annahu la yahsulu lahu min amalihi illa ma nawahu, kwamba hakupatikani kwake katika amali yake isipokuwa kile alichokinuia. Yani mtendaji sasa hakupatikani kwake mtendaji katika amali yake isipokuwa kile alichokinuia. Anaendelea, walaisa hadha takriran mahdhan liljumlati ula, na haya maneno si kurudia rudia tu ile sentensi ya kwanza. Yani kuna baadhi ya watu wakaona si mtume hapa kajirudia, innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa, si mtume kajirudia rudia. Hapana, si kujirudia, kwa sababu anasema fa innal jumlatal ula, hakika sentensi ya kwanza, dallat ala anna salaha al-amal wa fasadahu bihasabi niyyati al-muqtadiya lilijadihi. Anasema hiyo ya kwa fungu la kwanza lile la innamal a'malu binniyat imejulisha kwamba kusilihi kwa amal wa fasadahu, na kuharibika kwake, bihasabi niyya, ni kwa sababu ya nia, almuqtadiya lilijadihi, yenye kupelekea kupatikana hilo tendo. Kwa hiyo ya kwanza tunazungumzia kusudio la tendo, lile kusudio ndiyo ambayo kwamba kusilihi kwake kwa hilo tendo na kuharibika kwake inategemea kusudio. Sasa hapa tunazungumzia tendo lenyewe, lakini anaendelea waljumlata thaniyata, na hii fungu la pili ama sentensi ya pili, dallat ala anna thawaba al-amal thawaba al-amili, inajulisha kwamba kulipwa kwa mtendaji. Unaona, ya kwanza tumesema kwa tendo lenyewe, yani tendo lenyewe linazingatiwa na nia. Tendo lenyewe kusilii kwake, tendo lenyewe kuwa ni ibada, tendo lenyewe kuwa ni lenye kulipwa na Allah, tendo lenyewe hilo linazingatia nia yake, sawa. Kadhalika ya pili, anasema sentensi ya pili, dallat ala anna thawaba al-amili, inajulisha kwamba kulipwa kwa mtendaji ala amalihi, juu ya tendo lake ambalo tumezungumzia awali, Bihasabi niyatihi as-salihati, ni kwa sababu ya nia yake iliyokuwa njema. Kwa hiyo mtu analipwa thawabu, mtendaji analipwa thawabu juu ya tendo lake kwa sababu ya nia yake njema. Wa anna iqabahu, na hakika kuadhibiwa kwake, alaihi, juu ya tendo hilo, bihasabi niyati alfasidati, ni kwa sababu ya nia yake iliyofisidika, nia yake mbaya. Kwa hiyo ya pili tunamzungumzia mtendaji. Mtendaji analipwa, tendo limeshakaa, tendo linazingatiwa nia. Kisha mtendaji sasa ameenda kulifanya tendo lile, lakini ana nia nzuri, analipwa thawabu. Alifanya tendo lile lakini kwa nia iliyofisidika, nia mbaya, anakuwa analipwa madhambi. Kwa hiyo anaendelea anasema, bado ni maneno ya Ibn Rajab, anaendelea anasema waqad takunu niyatuhu mubahatan, na huenda nia yake ikawa ni halali, fayakunu al-amalu mubaha, amali inakuwa mubah. Ameweka nia ya kufanya jambo halali na ni jambo la halali na nia yake ni halali, amali yenyewe inakuwa ni halali. Kisha anasema fala yahsulu lahu bihi thawabun wala iqabun, hapati, yani hakupatikani kwa mtendaji huyo kupitia tendo hilo thawabu wala iqabu, hapati thawabu wala hapati dhambi. Kama kula, mtu atakapokula na nia yake ni kwamba yeye kala kwa sababu kula ni mambo ya ada nini, kwa Allah hapati thawabu wala hapati dhambi. Falamalu, na tendo, fi nafsihi, tendo lenyewe sasa, swalahuhu, kusilii kwake, wa fasaduhu, na kufisidika kwake ama kuharibika kwake, wa ibahatuhu, na kuwa halali tendo lenyewe, bihasabi niyati, ni kwa sababu ya nia yake, alhamilati alaihi almuqtadiyati liwujudihi, yenye kupeleka kupatikana tendo hilo, kwa sababu nia, sasa nia inayopelekea kufanya tendo hilo ndio inafanya tendo ima linakuwa halali, mtu apati thawabu wala dhambi, au tendo linafisidika lenyewe mtu anapata dhambi, au tendo linasilii linatengemaa mtu anapata thawabu, ni kwa ajili ya nia yake. Kwa hiyo anaendelea wa thawabu al-amili, na kupata thawabu kwa mtendaji, wa iqabuhu, na kupata dhambi kwake, wa salamatuhu, na kusalimika kwake. Hii salama ni kwa mambo ya mubaha, iqabu ni kwa nia iliyofisidika, kisha thawabu ni kwa kusilii nia. Bihasabi niyatihi, ni kwa sababu ya nia yake, allati biha swara al-amalu, ambapo kupitia nia hiyo imeswiri amali, swalihan, tendo likawa jema, au fasidan, au tendo likafisidika, au mubahan, au tendo likawa mubaha. Kwa hiyo hapa Alimamu Nawawi ameelezea maneno mawili, maneno mawili kaelezea, kayaeka sawa. Isikusudiwe kwamba hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam kajirudia rudia. Hapana, Mtume hakujirudia, isipokuwa hapa Mtume anaelezea kwanza ni amali yenyewe, pili Mtume anaelezea mtendaji mwenyewe, kwa sababu amali haitolipwa, amali haitolipwa, atakayelipwa ni yule mtendaji wa amali. Yani Allah haandiki thawabu katika swala, isipokuwa anaandika thawabu kwa mwenye kuswali. Sasa akazungumzia hapa swala inafisidika kwanza kwa nia yake. Lau mtu atakwenda kuswali kuielekeza swala ile kwa majini, inakuwa swala yenyewe ishaharibika. Sasa tunaenda kwa mtendaji, mtendaji analipwa nini? Ndio Mtume hapa anajaribu kueleza. Mtume anaelezea kwamba tendo ima likawa sawa, sasa mtendaji anarudi ndo analipwa. Ushanielewa? La pili ni tendo ima litaharibika, sasa mtendaji anarudi anaadhibiwa. Sasa Mtume kajaribu kuelezea tendo, kukaa sawa kwa tendo na kufisidika kwa tendo, au tendo kubaki kuwa mubaha. Kadhalika akazungumzia, je, mtendaji atalipwa nini kwa muktadha wa matendo haya na nia yake ya kuyaendea matendo haya. Nia yake ikiwa sahihi, tendo inabaki kuwa sahihi na analipwa thawabu. Nia yake ikiwa imefisidika, tendo linafisidika na analipwa dhambi. Nia yake ikiwa ni mubah, tendo linabaki kuwa ni halali na halipwi thawabu wala hapati dhambi. Ndio makusudio ya maneno haya. Tumalizie kifungu kisha tufunge darasa la leo. Qauluhu faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha au imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Kauli yake Mtume, Basi ikiwa mtu kuhama kwake ni kwa ajili ya Allah, kumekuwa kuhama kwake ni kwa ajili ya Allah na mtume wake, basi kumekuwa ni kwa kuhama kwake ni kwa ajili ya Allah na mtume wake, katika kuhifadhi dini. Mtu atakapohama katika njia za kidini anapata ujira katika njia hizo. Kisha anasema waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha, na mtu ikiwa kugura kwake ni kwa ajili ya dunia ili aipate hiyo dunia, au imra'atin yankihuha, au mwanamke kumuoa, fahijratuhu ila ma hajara ilaihi, basi kuhama kwake ni kwa ajili ya hicho alichokihamia. Anaelezea alhijratu min alhajri, yani hijra ni neno linatokana na neno hajr, wa huwa atarku, nayo maana yake ni kuacha. Hii ni maana ya kilugha, maana ya kilugha. Ama alhijratu shar'an, hijra kisheria ni tarku ma yakrahuhu Allahu wa ya'bahu, ni kuacha yale ambayo Allah anayachukia na kuyakataa. Hiyo ndo hijra kisheria. Alhijratun shar'an, hijra kisheria, tarku ma yakrahuhu Allahu wa ya'bahu, ni kuacha yale ambayo Allah anayachukia na kuyakataa. Anaendelea mwandishi anasema, watakunu bitarki baladil khawf, na inakuwa ni kuacha ni mji wa hofu ama nchi ya hofu, ila baladil amni, kwenda katika nchi ya amani. Hapa anasema watakunu bitark, lakini watakunu tark tumesema ni hijra, yani inakuwa ni kuhama kutoka katika mji wenye hofu kwenda katika mji wa amani. Kadhalika kalhijratu min makkata ila alhabash, kama kuhama kwa baadhi ya maswahaba kutoka Maka kwenda Habasha, hali ilipokuwa ngumu kule Maka. Watakunu, na inakuwa hijra min biladi lkufri, kutoka katika mji wa kikafiri, ila biladi lislam, mpaka kwenda katika miji ya Kiislamu. Kalhijrati min makkata ila almadina, kama vile Waislamu walivyohama kutoka Maka kwenda Madina. Kisha anaendelea anasema kalhijrati min makkata ila almadina, kama hijra kutoka Maka kwenda Madina. Lakini anaendelea anasema maneno waqad intahatil hijratu ilaiha bifathi Makka, yani kumeisha hiyo hijra ya kutoka Maka kwenda Madina baada ya kufunguliwa kwa Maka. Maka umekuwa sasa ni mji wa Uislamu, si mji wa makafiri tena. Mtu akasema yuko Maka anataka kuhama kwa sababu Maka ni baladul kufr, anakuwa amekosea, kwa sababu Maka baada ya ile fathul Makka, Maka umekuwa ni mji wa Kiislamu. Kwa hiyo hakuna tena hijra ya watu kutoka Maka kwenda Madina. Mtu akasema natoka Maka kwenda Madina kwa ajili ya nahama kwa sababu natoka katika mji wa ukafiri kwenda hamna hiyo kabisa. Walhijratu, na hijra min biladi shirki, kutoka katika mji wa shirki, ila biladi lislam, kwenda katika mji wa Uislamu. Baqiyatun, hii ni hijra inabaki, ila qiyami saa, mpaka kiyama. Mtu kutoka katika mji wa shirki kwenda katika mji wa Kiislamu, hiyo hijra inabaki mpaka kiyama. Lakini mtu kutoka Maka kwenda Madina akasema yeye akafanya hijra, kwa amekosea, hijra ilishaisha kwa fathul Makka, kwa kufunguliwa kwa Maka. Naam. Milango hii ni mirefu. Sasa mimi naona tukomee hapo kwa leo. Allah atujalie khair na avilipe vikao vyetu hivi. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair.